Salamu Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdal hamidin والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام على تمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. جعلني الله وإياكم ممن يقال لهم طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، بادئ ذي بدء، awali ya yote tunamshukuru Allah Azza wa Jalla alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, na tunamtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwalimu bora, mlezi bora, kiongozi bora, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye yule ambaye tumeambiwa na Allah Azza wa Jalla, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika mnacho kiigizo chema, mnaye wa kumuiga ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na anayeweza kumuiga mtume ni yule ambaye anamtaraji Allah Azza wa Jalla na kuitaraji siku ya mwisho na akamtaja Allah kwa wingi. Qala al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala mualliqan ala hadhihi al-aya. Al-Hafidh Ibn Kathir, mwanachuoni wa tafsiri, anasema katika kuweka taaliki kwenye aya hii, laqad kana lakum fi rasulillah, anasema wa hadhihi al-aya aslun kabir fi at-ta'assi bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi aqwalihi wa af'alihi wa jami'i ahwalihi. Na aya hii ni msingi madhubuti, ni msingi adhim katika kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye maneno yake, vitendo vyake na hali zake zote. Allah tukutanishe na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi jannatihi jannati an-na'im. Jaa fi al-khabar, imekuja katika baadhi ya mapokezi kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja alikuwa na masahaba zake, akaonekana analia. Masahaba wakamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama yubkika ya Rasulullah, kitu gani kinakuliza ewe mtume wa Allah? Masahaba wanamuona Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam analia, wakamuuliza ni kitu gani kinakuliza ya Rasulullah? Akasema alayhi salatu wassalam, atamanna law raaitu ikhwani, natamani lau ningewaona ndugu zangu, lakini siwezi kuwaona, ndio maana ninalia. Wakasema masahaba, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kwani sisi si ndugu zako? Sisi pia ni ndugu zako. Innamal mu'minuna ikhwa. Faqala alayhi salatu wassalam, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Amma ikhwani, ama ndugu zangu, faqaumun yatuna min ba'di fayu'minuna bi wa lam yarawni, ni watu ambao watakuja baada yangu wataniamini ile hali hawajaniona. Tunataraji na sisi tutakuwa miongoni mwa hao biidhnillahi ta'ala. Kama mtume ametokwa na machozi kutamani kuwaona watu wa sampuli hiyo, nasi tuna haki ya kutokwa na machozi ya furaha kwa chozi la hamu lililotoka kwenye macho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mada ambayo imehitariwa kwenye majlisi hii katika muda huu mfupi Si mada ngeni kwetu, kama ambavyo si mada ngeni kwangu. Mmeisikia sana na mimi mwenyewe nimeisema zaidi ya mara moja, lakini hakika kila zama zinapokwenda mbele tunaona kuna umuhimu wa kuikariri mada hii ili Waislamu angalau turudi katika mstari wa sawa. Tuko katika kipindi ambacho kila mtu anakwenda mbio katika kuitafuta riziki. Muislamu anakwenda mbio na tunataraji anatafuta riziki ya halali. Allah tufanyie sahali katika kuzitafuta riziki zetu. Asiyekuwa Muislamu pia anakwenda mbio katika kuitafuta riziki, na huenda yeye akawa hana mipaka. Alhalalu walharamu indahu sawa. Asiyekuwa Muislam halali na haramu kwake ni sawa. Lakini jinsi dunia ilivyovurugika, ishtabaha alaina al-amr, mambo yameingiliana mpaka kwa wale Waislamu baadhi ya miamala ya haramu wanaifanya, inawezekana kwa kutokujua au kwa kujua, lakini kwa dhiki ya maisha walionayo inakuwa hakuna budi wanavyoona wao kufanya hivyo. Lakini hali ngumu iwe itakavyokuwa au hali iwe ngumu itakavyokuwa, Muislam haramu anatakiwa akae nayo mbali. Yani baadhi ya wake za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waume zao walikuwa au walipokuwa wanatoka katika kutafuta riziki, wanawapa wasia: ewe baba fulani, ewe fulani, la ta'tina fi hadha albayti illa bilharar au illa bilhalal fa innana naqdiru an nasbira ala aljuu' wala naqdir an nasbira ala an-nar. Baba fulani, unaenda kutafuta huko, tunakuomba chonde chonde, wanasema Allah Allah, tuletee kipato cha halali, usituletee haramu, kwani sisi tunaweza kuvumilia njaa ya duniani, hatuwezi kuvumilia moto wa siku ya Kiyama. Mashaallah, kama miongoni mwetu yupo aliyeruzukiwa mke wa mfano huu, hakika huyo ndiye mke, amng'ang'anie mke huyo, atakuwa ni mke dhahabu. Kwa hiyo tunachokizungumzia ni asbabu arrizqi ash-shar'iyya, ni sababu za kisheria za kutafutia riziki. Uislamu kama ambavyo umemwelekeza Muislamu afanye yale ya kawaida katika kutafuta riziki, afanye kazi, ajitahidi katika kazi, aipende kazi yake hata kama ina kipato kidogo, madamu ni kazi ya halali, awe mkweli katika kazi yake, Allah atambariki. Lakini zaidi ya hapo, Muislamu anamzidi asiyekuwa Muislamu kwa sababu nyingine ambazo ni sababu za kisheria. Kama wewe una duka, asiyekuwa Muislamu pia ana duka, hamjaachana bado eh? Kama una biashara, asiyekuwa Muislamu pia ana biashara. Kama mzoefu, wasiokuwa Waislamu pia wapo wazoefu. Kama una mtaji mkubwa, wapo wenye mtaji mkubwa zaidi kuliko wewe. Na lazima kuna sehemu muachane na yule asiyekuwa Muislamu, sababu wewe ni Muislamu, una mafundisho ya ziada. Asiyekuwa Muislamu sidhani kama atapata mafundisho ya ziada. Na ndio maana Muislamu anatofautiana na asiyekuwa Muislamu kwenye kila kitu, kuanzia kwenye kutafuta kipato na mpaka kwenye kutumia kipato. Mara nyingi wanaofanya biashara mali zao huzigawa sehemu tatu kama sio mbili. Sehemu ya kwanza ni kuendelea kuikuza biashara yake. Sehemu ya pili ni hakiba kwa ajili ya maisha yake na familia yake. Sehemu ya tatu ni matumizi na familia yake. Katika hili kuna tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika wafanya biashara. Yaani kadiri unavyopata faida unazipeleka hizi sehemu tatu. Kuna kitu utarudisha katika mtaji wa biashara, kingine utaweka hakiba kwa ajili ya mambo mbalimbali, kingine utarudisha nyumbani ili familia iweze kuishi. Waislamu wanafanya hivyo, Na wasiokuwa Waislamu wanafanya hivyo. Lakini Muislamu ana kitu cha ziada, ana fungu la nne ambalo ni kwa ajili ya kuijenga akhira yake. Fungu la nini? La sadaka. Huu ni mfano wa matumizi, lakini kwenye mfano wa kutengeneza kipato na kutafuta kipato cha halali, Muislamu amewekewa baadhi ya vitu ili avizingatie ambavyo vitakuwa ni sababu ya Allah Azza wa Jalla kumfanyia sahali katika riziki yake. Kuna mtiririko, kuna listi ya mambo, lakini nitaje yale ambayo muda utaniruhusu insha Allah. Jambo la kwanza katika sababu za riziki za kisheria, alistighfar, ni kukithirisha kuleta istighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah wa atubu ilayk. Istighfar ni maneno machache kama tulivyoyatamka astaghfirullah, lakini faida zake ni nyingi, na miongoni mwa faida zake ni kufunguliwa milango ya riziki. Ukirudi ndani ya Qur'an fi surati Nuh, dawa aliyokuwa anaifanya Nabiyullah Nuh kwa watu wake, Allah ametuelezea ndani ya Qur'an, ikiwa ni pamoja na suratu Nuh. Ndani ya suratu Nuh imesimuliwa da'wa ya Nabiyullah Nuh. Nabiyullah Nuh ni katika mitume wa kongwe, mitume wa zamani, wa awali, na kuna mengi tunajifunza katika da'wa yake. Amepitia machungu makubwa, amepitia changamoto nyingi kwa watu wake, na kwa bahati watu wake watakuja kumkataa siku ya Kiyama. Yani katika mitume ambao tumeelezewa wamefanya da'wa muda mrefu, Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sana illa 50 ama, miaka 950 anafanya da'wa. Allah anasema wama amana ma'ahu illa qalil, waliomwamini walikuwa wachache. Yauma yaqumu al-ashhad, siku ya Kiyama, wale waliomkataa Nabiyullah Nuh wataulizwa, hivi nyinyi da'wa ya Nabiyullah Nuh haijawafikia? Watasema a, hajatufanyia da'wa. Wanamkataa. Miaka 950 anafanya da'wa, alafu anakuja kumkataa siku ya Kiyama kwamba Nuhu hatumjui, hajatufanyia da'wa yoyote. Ataulizwa Nabiyullah Nuh, ni kweli da'wa yako haijafika kwa hawa? Atasema hapana. Na Allah anayauliza haya lakini anajua. Ataulizwa Nabiyullah Nuh, man yashhadu laka, ni nani ambaye atakutetea kwamba kweli ulifanya da'wa? Anaulizwa Mtume, falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Nabiyullah Nuh wataulizwa, ni nani atakayekutolea ushahidi kuwa ulifanya da'wa kwa watu wako? Atasema ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi hatujamuona Nabiyullah Nuh, tunasikia tu habari zake, lakini tutasimama tutamtolea ushahidi siku ya Kiyama. Tunapata wapi ujasiri? Kwa kuwa tumesoma habari zake ndani ya Qur'an, na Allah ametuelezea jinsi alivyofanya da'wa na jinsi watu wake walivyomkataa. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas. Nabiyullah Nuh, Allah anatueleza ndani ya Qur'an katika yale aliyoyafanya, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. An-natija yursili samaa alaykum midrara, bas la, wayumdidkum biamwalin wa banin, bas la, wayaj'al lakum jannatin, bas hapana, wayaj'al lakum anhara. Zote hizi ni faida za istighfar. Nikawaambia watu wangu, yani Nabiyullah Nuh, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, Innahu kana ghaffara, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe. Mtakapomuomba msamaha, yursili samaa alaykum midrara, atakuleteeni mvua yenye kumiminika kwa wingi. Wayumdidkum bi amwalin, atakupeni neema ya mali, wa banin, na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni mabustani na mito. Haya yote ni matunda ya istighfar. Lakini ashahid, wayumdidkum bi amwal, Allah atakupeni ziada ya mali kwa sababu tu ya istighfar. Naam, kwa sababu ya istighfar. Kathratu listighfar yaftahu abwab arrizq, kukithirisha istighfari kunafungua milango ya riziki. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake akiifasiri aya hii ameeleza kisa maarufu cha Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Shaka ilayhi rajulun al-jadba, kuna mtu alileta mashtaka kwa Al-Hasan Al-Basri kwamba huko anakotoka kuna ukame, mvua hamna. Al-Hasan Al-Basri rahimahullah akamwambia istaghfirillah, we dumu na istighfar, endelea kuleta istighfar. Akaondoka yule bwana. Washaka ilaihi al-akhar al-faqra, na mwingine akamletea mashtaka ya ufakiri, sina pesa, sina mali. Akamwambia istaghfirillah, endelea na istighfar. Mwingine akamletea mashtaka kwamba shamba lake limekauka, hakuna maji ya kumwagilia. Akamwambia lete istighfar. Wanafunzi wakashangaa kwamba ya Imam, wamekujia watu wana matatizo tofauti tofauti, lakini kila mmoja umemwambia istaghfirillah. Kwa nini? Shida zimetofautiana, jibu limefanana. Akasema Al-Hasan Al-Basri, ma qultu min indi shay'a, haya yote niliyoyasema hayatoki kwangu. Inna Allah ta'ala yaqulu fi surati Nuh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Amehadithia mmoja katika mashekh zangu, Allah amrahamu, huenda baadhi yenu mnamjua, Sheikh Siraj Ar-Rahman An-Nadawi Al-Qadhi, aliyekuwa msimamizi wa Kulliyatu Dirasat Al-Islamia Mombasa, Kenya, Allah amrahamu. Niliwahi kusikia kwake kisa cha bwana mmoja kinachohusiana na Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Imamu Ahmad ibn Hanbal ni imamu ahli sunna wal jamaa, ni imamu mkubwa, na akitajwa imamu ahli sunna wal jamaa anakusudiwa yeye Imamu Ahmad ibn Hanbal. Katika mji fulani palikuwa na bwana mmoja ambaye kazi yake ni kutengeneza mikate. Lakini bwana huyu kitu cha pekee ulimi wake ulikuwa haukauki kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alimamu Ahmad ibn Hanbal, tutoe mfano wa msikiti huu Masjidul Fathi Nyamirambo. Yule bwana labda ni mwenyeji wa maeneo haya. Alimamu Ahmad akaja kutoka mbali akafikizia kwenye huu msikiti akiwa ni mgeni. Watu wameswali salatul isha, watu wote wakatoka, msikiti ukawa unaanza kufungwa. Alimamu Ahmad ibn Hanbal yuko ndani, mgeni maskini, hana pa kwenda zaidi ya msikitini. Lakini wakati msikiti unafungwa, yule mpika mikate alikuwa anaenda anamalizia malizia swala ili atoke. Akaona ile vuta ni kuvute iliyopo kati ya mlinzi na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wakati huo hajulikani pale huyo imamu nani, ni mgeni bado kwenye macho ya watu. Wengi wanamjua tu jina kwamba Imamu Ahmad ibn Hanbal mashallah, msomi, mwanachuoni, lakini walikuwa hawamjui kwa sura, na yeye hakutaka kujitambulisha. Kwa hiyo akafuatwa, bana, toka msikitini. Jamani, nitatokaje? Ni mgeni, sina pa kwenda pa kupumzika zaidi ya hapa. Sawa, lakini utaratibu wa msikiti hairuhusiwi kubaki hapa.
Wewe inabidi utoke tu. Yule mchoma mikate, muoka mikate alipomaliza akaja pale. Jamani, kuna nini? Huyu mzee tunataka tumtoe, anabaki hapa anasema sijui mgeni. Watu wengine bana. Sisi tunataka kufunga msikiti, yeye kang'ang'ania. Yule bwana mchoma mikate akasema hamna shida, huyu leo atakuwa mgeni wangu. Wacha niende naye nyumbani. Nyumba yake yenyewe taabani. Akatoka na Imamu Ahmad ibn Hanbal, anaenda naye wapi? Nyumbani kwake, akamkirimu. Wakati yuko njiani, wakinyamaza wote wawili, kama hakuna mazungumzo baina yao, huyu bwana anaendelea na istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, kwa sauti ile ya chini. Kwa bahati Imamu Ahmad ibn Hanbal akamsikia. Hawajuani hapo eh? Walipofika nyumbani akamwambia, bana, tuko njiani kule, mashallah, yani ulimi wako kila saa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi kuna faida gani ya wewe kukithirisha istighfar? Umeona nini mpaka ukashindwa kuacha hili neno? Kuna siri gani? Akamwambia, katika siri za istighfar nilizoziona hakuna nilichoomba isipokuwa nimejibiwa, isipokuwa kitu kimoja tu mpaka sasa, na naamini nitajibiwa. Nini hicho kimoja kilichobaki? Namuomba Allah sana nikutanishe na Imamu Ahmad ibn Hanbal, lakini mpaka leo sijajaliwa, lakini naamini ipo siku nitamuona Imamu Ahmad ibn Hanbal. Akasema, ana Ahmad ibn Hanbal faqad istajaba Allahu du'aak. Huyu Ahmad ibn Hanbal ndio mimi, Allah kanileta bure kwako, amejibu dua yako, al-istighfar. Huyu bwana kuonana na Imamu Ahmad ibn Hanbal pia ni riziki aliyoandikiwa na Allah azza wa jalla, na Allah akaisogeza kwake kwa sababu ya istighfari zake. Hiki kisa nimekipokea kutoka kwa shekh wangu. Kwa bahati mpaka sasa sijakiona kwenye kitabu chochote, ndio maana nikikitaja nakirudisha kwa nani? Kwa shekh wangu. Kama ni cha sawa alhamdulillah, kama si cha sawa mmeshajua nilipokichukua. Lakini yote kwa yote, hii ni sehemu katika faida za istighfar, kupanua mlango wa riziki. Hivi mfanyabiashara, ukiwa katika biashara yako, kuna uzito gani kuendelea kuleta istighfar? Hakuna mtu unaongea naye, hakuna kitu unachosoma, umenyamaza tu. Leta istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Katika khairi zake Allah atakufanyia sahali kwenye riziki zako. Sababu ya pili, taqwa Allah, ni kumcha Allah azza wa jalla, ni kumwogopa Allah azza wa jalla kwa maana yake pana, lakini pamoja na kumwogopa Allah katika biashara unayoifanya. Allah ameahidi ndani ya Qur'an, ametuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Piga mstari hapa, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote anayemwogopa Allah, Allah humjalia namna na anamruzuku kwa namna ambayo hajaifikiria, hajaiwaza. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema maana ya aya hii, yaj'al lahu min amrihi makhraja, Allah atampa pa kutokea katika mambo yake. Anapokuwa na tabu, Allah anamfungulia, anampa namna. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, ay min jihatin la takhturu bibali, Allah atamruzuku kwa njia ambayo hajawahi kuiwaza, hajawahi kuifikiria. Ukirudi ndani ya Qur'an fi surati Ali Imran, Allah anatuelezea habari za mama yake Isa bi Maryam alipokuwa analelewa na mzee Zakaria. Bi Maryam alikuwa mcha Mungu, alikuwa mwanamke wa ibada. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Zakaria kila akiingia kwa Maryam anakuta Maryam ana riziki, na riziki yenyewe anasema ilikuwa ni matunda, Na cha ajabu anayakuta matunda ambayo si ya msimu huo, sio season yake. Inawezekana anakuta zabibu muda ambao si wa zabibu. Yaani zabibu hazipo mtaani, lakini zipo huko ndani. Anamuuliza, hii riziki inatoka wapi? Anamwambia hii inatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Allah anamruzuku amtakaye pasi na hisabu, bila ya hisabu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, inna akbara ayatin fil Qur'ani faraja qawlullahi ta'ala waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Hakika aya ambayo inaleta faraja sana kwa Waislamu ni haya maneno ya Allah Azza wa Jalla, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Taqwa Allah ni sababu ya kupanuliwa katika riziki, ni sababu ya kubarikiwa katika riziki. Yaqulu Allahu azza wa jalla, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Na lau watu wa mji watamwamini Allah, watamcha Allah, tutawafungulia baraka zitokazo mbinguni na ardhini. Mvua itanyesha, mazao yatamea, bil imani wattaqwa. Lakini kwa sharti ipatikane imani ya sawa na upatikane uchamungu wa kweli. Fataqwa Allah miftahu kulli khair, kumcha Allah ni funguo ya kila khairi. Wadhunubu miftahu kulli sharrin, na madhambi ni funguo ya kila shari. Kwa yule ambaye anataka kupanuliwa katika riziki yake, alizingatie hili, kumcha Allah azza wa jalla. Tumeeleza kwamba kumcha Allah kunaanzia katika biashara yako. Allah amekataza biashara za haram, usizifanye. Allah ametoa maelekezo kwa wafanya biashara, yafuate hayo maelekezo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kutoa maelekezo kwa wafanya biashara, akasema albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Mwenye kuuza na mwenye kununua, wafanya biashara wako kwenye khiari ya kuuza au kutokuuza, kununua au kutokununua, madamu wako pamoja. Ikiwa watasema ukweli na kubainisha aibu zilizopo kwenye bidhaa, Allah atawabariki katika biashara yao. Kama watadanganya na kuficha aibu zilizopo kwenye bidhaa, Allah atawaondolea baraka katika biashara zao. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, historia inaeleza kwamba aliwahi kufanya biashara ya Bi Khadija kabla ya kupewa utume alayhi salatu wassalam, na biashara ile ilileta matunda mazuri sana, kwa sababu katika mambo aliyokuwa nayo ni ukweli na uadilifu katika biashara yake. Ukiangalia historia ya Uislamu katika miji mingi ya Afrika, hasa hasa iliyopo kando ya bahari ya Hindi, lakini kwa sababu watu walikuwa wanaona maisha yao na walipenda namna ya biashara walivyokuwa wanafanya, wakavutiwa na maadili yao, wakavutiwa na dini zao, wakaingia katika Uislamu. Taqwa Allah, uchamungu. Wewe mfanya biashara ukiwa mcha Mungu, Allah anakufungulia katika riziki yako. Lakini ukikosa uchamungu, unaendesha biashara kwa viapo vya uongo, unaendesha biashara kwa kuwadanganya wateja, unaendesha biashara kwa kuwafanyia khiana wateja. Unachofanya ni kinyume na sheria, na Allah atakufutia baraka katika biashara yako. Siku moja nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja mfanya biashara pale Arusha. Akaingia mteja mmoja, Kaleta mashtaka, akamwambia bana, kuna chombo umeniuzia, kuna bidhaa umeniuzia, ni wiki tu sasa, ile bidhaa naona imeharibika, haifanyi tena kazi. Yule bwana akamwambia isiwe tabu, niletee hiyo bidhaa, utachukua nyingine mfano wake bila ya gharama yoyote mpya. Yule bwana akatoka pale anashangaa kwamba la, nirudishe halafu nipewe nyingine. Hii sijawahi kuona isipokuwa kwa Waislamu. Sijawahi kuona isipokuwa kwa Waislamu. Sasa hivi wafanyabiashara anapokuuzia bidhaa, ile risiti inaandikwa, bidhaa inapouzwa hairudishwi. Yaani umetoka tu hapa nje, unakagua ile bidhaa ukaona ina aibu, sio kwamba umeiangusha umeharibu, labda ulikuwa hujaangalia vizuri, umetoka tu nje ukaona bidhaa mbona hii sio, anakuambia hii ishauzwa, haturudishi tena hela. Ima uende nayo utajua cha kufanya, au iache na hela hatukurudishi. Lakini Uislamu jamani haufundishi hivyo. Ndio maana tangu mwanzo kama kuna aibu muelezee mteja wako, bidhaa hii ina 1 2 3, anaipenda he wallah, hajaipenda Allah atakuruzuku kwa namna nyingine. Zamani katika biashara zilizokuwa zinafanyika ni pamoja na biashara ya mifugo. Na wafanyabiashara wa mifugo walikuwa wana hila. Miongoni mwa hila walizokuwa wanazifanya ni tasriyatul ghanam, kumwacha kama ni ng'ombe au mbuzi ambaye atapelekwa mnadani, kumwacha siku kadhaa kabla ya siku ya mnada bila ya kumkamua maziwa. Ile siku anapelekwa mnadani, yule mteja akimtazama mbuzi au akimtazama ng'ombe, mashallah kajaa maziwa, anavutiwa kwamba da, ng'ombe huyu si mchezo, nikimnunua huyu kwa siku naweza kukamua hata lita 10. Kwa hiyo katika vitu vilivyomvutia ni ule muonekano wa maziwa yake, akamnunua. Kumbe yale maziwa sio kawaida yake, kaachwa muda mrefu bila kukamuliwa. Kwa hiyo ni mnunua, umekwenda kumkamua siku ya kwanza, unafikiri siku ya pili itakuwa hivyo hivyo, unakuja kukamua unatoa nusu lita. Na wao walikuwa wakishauza hamna kurudisha tena. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, yoyote atakayeuziwa mnyama wa sampuli hiyo, fahuwa bi ahadi alkhiyaraini, ana moja kati ya mambo mawili, inshaa amsakaha, kama ataridhia ataona hili sio kubwa, atabaki na mnyama wake wala hamna shida. Wa inshaa raddaha wa sa'an min tamrin, lakini akitaka anaweza kumrudishia mnyama yule aliyemuuzia na akamrudishia na pishi moja ya tende. Yani unamrudisha kama ni ng'ombe na pishi moja ya tende. Hii pishi ya tende inasimama nafasi ya yale maziwa uliyoyakamua. Na ukimrudisha huyu ng'ombe na pishi ya tende, unatakiwa upewe hela zako. Jamani, wafanya biashara wa Kiislamu tunafanya hivyo? Kwa nini tunaogopa hasara? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote anayemcha Allah azza wa jalla, Allah anamjalia pa kutokea, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sababu ya tatu, atawakkulu ala Allah, ni kumtegemea Allah azza wa jalla. Na hii nukta ni lazima ieleweke vyema. Kumtegemea Allah azza wa jalla hakuna maana usifanye kazi, haimaanishi usijitume, haimaanishi usifanye bidii abadan. Bali wanavyotueleza wanachuoni, wanasema hivi, maneno yao mazuri, atawakkulu ala Allahi duna al-akhdhi bil asbab naqsun fi at-tauhid. Kumtegemea Allah azza wa jalla bila ya kufanya zile sababu za kibinadamu, Huu ni upungufu wa tauhid. Walakhdhu bil asbabi duna tawakkuli ala Allah shirkun fi tauhid, na kufanya tu sababu bila kumtegemea Allah ni ushirikina katika tauhid. Na haki ni kuyakusanya haya mawili na kila kimoja kikapewa nafasi yake. Kwa hiyo tunapozungumzia at-tawakkulu ala Allah hatumaanishi watu wasifanye kazi, hapana. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Swala inapomalizika, salatul jumaa taban imezungumziwa, lakini swala yoyote mnapomaliza kuswali, tawanyikeni ardhini, tafuteni fadhila za Allah. Walmuradu bifadlillah rizqullah, na maana ya fadhila za Allah ni riziki itokayo kwa Allah. Kwa hiyo lazima tuelewane kwenye kipengele hiki. Inapozungumziwa kumtegemea Allah kuwa ni sababu ya kupanuliwa katika riziki, haina maana uache kufanya kazi ukisubiri inyeshe mvua ya dhahabu au mvua ya fedha ili utajirike. Abadan. Ni lazima kazi ifanywe, kazi ya halali kwa namna iliyoelekezwa na sheria. Lakini wakati huo unafanya kazi, unaamini kwamba riziki yangu iko mikononi mwa Allah. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yoyote atayemtegemea Allah azza wa jalla, Allah anamtosha. Lakini hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inabainisha zaidi pale aliposema kwenye hadithi mashhur, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lau mnamtegemea Allah azza wa jalla, ukweli wa kumtegemea, ingewaruzuku kama anavyomruzuku ndege. Ndege anatoka asubuhi tumbo tupu, anarudi jioni tumbo limejaa. Unaona ndege kuna kitu anafanya, ana move, anatoka kwenye nyumba yake anaenda kutafuta riziki, anarudi jioni ameshiba, alhamdulillah. Lakini anamtegemea Allah azza wa jalla. Wakati anatoka anaamini riziki yake iko mikononi mwa Allah. Yani hii hadithi ukiifikiria sana unajiona wewe binadamu huna maana. Yani kweli unatakiwa ujifunze kutoka kwa ndege, si ndio maana yake? Ndege ni katuzidi kweli kwenye kumtegemea Allah. Yani lau mngemtegemea Allah kama ambavyo ndege anamtegemea Allah, manake ndege katuzidi kwenye kumtegemea Allah. Ndege hivi ndege vidogo dogo hivi vinamtegemea Allah kuliko sisi tunavyomtegemea Allah. Na Allah wala hajataka tumzidi ndege. Tukifanana tu na ndege khalas, tukifanana tu na ndege tumepiga hatua kubwa. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Ndege anaruzukiwa na Allah kwa sababu anamtegemea Allah. Hebu tujifunze kutoka kwa ndege. Na Muislam hatakiwi kupata tabu kwenye kujifunza hata kwa kile kilichopo chini yake. Hapati tabu kwenye hilo. Kama kweli ndege anamtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, basi tujifunze kutoka kwa ndege. Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala anaelezea maana ya kumtegemea Allah kwenye mlango huu kwa kina. Anasema almuradu bitawakkuli, maana ya tawakkul, maana ya kumtegemea Allah, i'tiqadu ma dallat alayhi hadhihi al-aya wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Maana ya kumtegemea Allah ni kuamini kilichotajwa katika aya hii, wama min dabbatin fil ard, hakuna kiumbe chochote ardhini, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake iko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Sasa kama Allah ndiye mwenye riziki yako, kwa nini usiitafute kwake? Ndio maana anasema mmoja katika wasemaji, lamma alimtu anna rizqi la yakuluhu ahadun itma'anna qalbi, baada ya kujua kwamba riziki yangu iliyopo kwa Allah haiwezi kuliwa na yoyote, nimeishi kwa amani.
Na hiyo amani jamani, tunatakiwa tuishi. Fanya kazi, jitahidi, fanya bidii, lakini ulichopata ndio chako, na hakuna chako kilichoenda kwa mwenzako. Kilichoenda kwa mwenzako ni chake, kama ambavyo cha mwenzako hakiwezi kuwa chako. Kila mtu anapata chake, hakuna alaye kisicho chake. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kuna hadithi mimi hupenda sana kuikariri, inna ruha nafatha fi rawi an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Jibril ameniletea wahi kwamba hakuna nafsi itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Hayupo atakayekufa mpaka akamilishe riziki yake aliyoandikiwa na Allah azza wa jalla. Na riziki inamtafuta mwanadamu kushinda anavyotafutwa na kifo. Tunaambiwa, tunasoma ndani ya Qur'an, ainama takunu yudhrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa kifo kitawafuata tu, hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kasi ya kifo kukutafuta wewe haifikii kasi ya riziki yako inavyokutafuta. Riziki yako inakutafuta kuliko yanavyokutafuta mauti yako. Yani mara nyingine inastaajabisha. Tunapita mitaani, tunakutana na vilema, wengine hawaoni, wengine Allah kawapa mtihani hawana akili, lakini pamoja na hali zao riziki zao zinawafuata. Na nyingine hupitia kwenye mikono yetu. Umetoka msikitini ukaona mtu dhaifu hajiwezi, naomba, ukampa 1000, 2000, 5000. Hiyo ilikuwa sio yako tena, hiyo ni riziki yake aliyoandikiwa na Allah Azza wa Jalla, ikapitia kwenye mikono yako wewe. Kwa hiyo kama huyu anapata riziki yake, wewe kwa nini ukose? Lakini hebu fikiria tena zaidi. Sisi sote tumekaa kwenye matumbo ya mama zetu wastani miezi 9. Hatujafa kwa njaa tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu. Miezi 9 tuko huko ndani. Hatuijui dunia imekaaje, hatuna biashara yoyote, hatuna akili za biashara. Tumetoka duniani miaka 2 kamili tunanyonya. Wengine mpaka tumenenepa kwenye kunyonya. Hatujui kufanya kazi yoyote zaidi ya kunyonya tu. Ukiwekwa mbali na mama yako kilio, wataka kunyonya, wala hujui mama yako anafanya nini ili unyonye. Wewe ili mradi tu kunyonya. Ukiwa mdogo mdogo unakwenda unakokwenda, ukirudi nyumbani, ma chakula tayari, chakula tayari kaleta nani? Na ukiambiwa bado unalia, inakuwa tabu, kwa sababu unaamini hapa ndipo na haki ya kula na hapa lazima nile, na unaamini utakula tu. Lakini bakti ulipoanza kupata akili yako ukawa na wasiwasi kwenye riziki yako. Yani wakati huna akili ya kujielewa wala ulikuwa huwazi riziki, lakini baada ya kupata akili mawazo ya riziki yanakuua. Bora uwe huna akili tu kwa staili hiyo, hii akili itakuwa haina msaada. Nasalullaha assalama. Kwa hiyo kumtegemea Allah azza wa jalla, ukweli wa kumtegemea ni sababu ya Allah kutukunjulia katika riziki zetu. Lakini kadhalika sababu nyingine ambayo ni sababu ya nne, silatul arham, kuunganisha kizazi, kuwajali ndugu zako, kuwa karibu na ndugu zako.
Ni sababu ya kukunjuliwa katika riziki yako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, jifunzeni nasaba zenu zitakazowafanya muwajali ndugu zenu. Bimaana juaneni, shangazi yako mjue, mjomba wako mjue, babu yako mjue. Hawa wana haki katika maisha yako. Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, wajueni ndugu zenu ili mupate kuwaunga. Kisha akasema fa inna silata arrahim mahabbatun fil ahli, kuwajali ndugu kunafanya ndugu wakupende. Mathratun fil mal, kunafanya mali iongezeke. Mansaatun fil umr, kunafanya umri wako pia usogezwe mbele. Kwa tafsiri walizozitaja wanachuoni kwenye kipengele hiki. Ashahid min hadha alhadith silatu rahim sababun likathrati almal, kuunganisha kizazi ni sababu ya mali zetu kukithiri. Hivi sasa maneno anayosema Waswahili wanasema pata mali uwajue ndugu zako. Imeeleweka? Yani wakati huna pesa hata ndugu zako hawakutafuti, lakini Allah akikufungulia mara umepokea simu, salamu alaykum. Wa alaykum salam, we fulani, mi shangazi yako. Ah, we shangazi, tangu lini shangazi? Mi muda tu namba yako ndo nilikuwa sina, na hivi nafunga safari wiki ijayo naja kwako huko. Jamani, mlopata nafuu nafuu, ndugu zenu hawajaongezeka? Wameongezeka. Yani ukishapata nafuu nafuu kwenye uchumi, ndugu lazima waongezeke. Kwa hiyo usione tabu kwamba la, sasa hawa wakati sina kitu walikuwa wamenisahau, sasa nimepata ndo wanajifanya ndugu na mimi nawakataa. Hapana, hao hawaji kwako ili wakumalizie uchumi wako. Wapokee, Allah atakufungulia katika riziki yako. Sababu wakija kwako wanachokula ni chao walichoandikiwa na Allah, na chao Allah atakipitisha kwenye mikono yako. Fa inna silata rahim mahabbatun fil ahli mathratun fil mal mansaatun fil umr. Hadithi nyingine maarufu tunaijua aliyoipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote ambaye atapenda akunjuliwe katika riziki yake, au yunsa lahu fi atharihi, au aongezewe acheleweshwe katika umri wake, falyasil rahima. Dawa ni moja tu, awajali ndugu zake. Yani kuwakimbia ndugu zako, usifikiri utaendelea kulinda mali yako, bali unaihatarisha mali yako. Na mwenye mali lazima italiwa, ima kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu. Hakuna mwenye mali akaimaliza mwenyewe, lazima watatokea wa kumsaidia. Na ndiyo tabia ya fedha. Inawezekana unayo ukaitia kwenye matumizi ya ajabu ajabu, ndio ishaliwa hivyo. Ndio mara nyingine unaweza ukakaa unamshangaa mwenye hela, ala, matumizi gani haya anafanya? Kuna umuhimu gani yeye kununua kitu hiki? Mara nyingine huenda ndiyo mateso anayoteswa na Allah Azza wa Jalla. Wanachuoni wanapozungumzia silatur rahim, kuunganisha udugu, kuwajali ndugu, wanasema watu katika hilo wamegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza anaitwa alwasil, na huyu ndiye aliyepatia, yani yule ambaye kweli anaunganisha kizazi kama inavyotakiwa. Huyu nani? Huyu ni yule ambaye anawajali ndugu zake kwa lazima, hata kama ndugu hawamjali. Unampigia ndugu yako, bana, mbona hatuonani muda mrefu, njoo unitembelee basi nyumbani, sina nauli nakutumia. Umemtumia nauli, kesho nakuja, kesho mpaka jioni hayupo. Bana, mbona hujaja? Nilipata dharura.
Ile hela nimetumia, labda unitumie nyingine. Utakata simu useme sitaki ndugu wa ajabu ajabu. Ndugu hao hawabebeki, ndugu gani hawa? Fadhali kuishi na mawe kuliko ndugu wa sampuli. Hapana. Alwasil ni yule ambaye hata ndugu zake wakimkataa yeye anawasogeza. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alijiwa na bwana mmoja, akamwambia, ya Rasulullah, inna li ikhwa, mimi nina ndugu, asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya wa ahlumu alayhim wa yajhaluna alayya. Mimi nina ndugu ya Rasulullah, nawafanyia wema, wao hawanifanyii wema, nawaweka karibu, wao wananiweka mbali, naishi nao kwa ustaarabu, wao wanaishi na mimi kiholela holela. Bwana Mtume akamwambia, in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul mal wala yazalu anka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalik. Ikiwa ulivyosema ndivyo ilivyo, basi ni kama vile unawalisha majivu ya moto. Bimaana wewe unapata thawabu na wao wanapata madhambi, na Allah atakuwa pamoja nawe madamu unaendelea na hiyo tabia. Kwa hiyo ndugu zako usiwachoke, ndugu zako usiwachoke, hata kama wao wataonyesha kukuchoka, japo katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida. Mara nyingi ukishakuwa umewazidi kidogo ndugu zako, ni mara chache wao kukukataa, bali watakuwa karibu na wewe, isipokuwa kwenye baadhi ya hali ambazo ni hali maalum. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye ni mtu bora, alwasil, wa huwa man yatafaddalu wala yutafaddalu alayhi. Huyu ni yule ambaye anafanya wema na ndugu zake hawamfanyii wema. Usisuse kama unafanya wema alafu ndugu zako hawajali, wala usikasirike, endelea kuwafanyia wema. Kundi la pili anaitwa almukafi, ni yule ndugu anayelipa. Kwa maana gani? Anafanya wema akifanyiwa wema, asipofanyiwa wema hafanyi wema. E bana, wiki hatujatafutana, kwani wewe ulinitafuta? So hivyo unataka iwe vipi? Yaani kila siku utafutwe wewe tu, si ndio tunavyojibu eh? Ndugu yako anakuuliza mbona kimya mwaka huu? Na wewe usimrudishie kwamba kwani wewe umenitafuta ndani ya huo mwaka. Kama una dharura bana, nilishughulishwa, usijali, unaendeleaje? Mnaanzia hapo. Sasa almukafi huyu anafanya wema lakini haujafikia ile daraja inayotakiwa. Kwa hiyo wema wake ni wema wa kulipana. Umemfanyia wema atakufanyia wema, hujamfanyia wema hakufanyii wema. Bwana Mtume anasema laisa alwasilu bilmukafi, yule anayelipa huyu hajafikia daraja ya wasil. Lakini alwasil ni yule ambaye hafanyiwi wema na yeye anafanya wema. Kundi la tatu huyu anaitwa alqati', hayupo kwenye kundi la kwanza wala kundi la pili. Huyu ni yule ambaye anakata kizazi chake. Hadha yutafaddalu alayhi wala yatafaddal, yeye anafanyiwa wema lakini yeye hana muda wa kufanya wema. Mfanyie wema utakavyomfanyia, wala hastuki. Mfanyieni ihsani mtakavyomfanyia. Inawezekana mkakaa kikao ndugu kabisa, bana, ndugu yetu fulani mbona anaonekana mambo yake, hebu tumshike mkono. Mnamshika mkono, akiwaponyoka tu ndio katoka huyo, harudi nyuma. Yaani mnamlazimisha kumvuta katika udugu, yeye anawavuta katika kuukata udugu. Muislamu anatakiwa aingie kwenye lile grupu la kwanza alwasil, hajiwezi aingie almukafi. Kwenye qati asiingie huku, huku sio salama. Kukata kizazi na kuto kuwajali ndugu sio salama. Unatafuta laana za Allah azza wa jalla. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu Alimwambia Abu Bakar Siddiq, au Abu Bakar Siddiq alimwambia Umar ibn al-Khattab, twende tukamtembelee Ummu Ayman, twende tukamtembelee Ummu Ayman kama tulivyokuwa tunamtembelea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam akiwa hai. Wakatoka wanakwenda kumtembelea Ummu Ayman. Walipofika wakaanza kulia, maana walizoea wakienda pale wanaongozana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo wamefika wapo wenyewe na Mtume hayupo. Kumbukumbu zikawajia, machozi yakaanza kuwatoka. Abu Bakar na Umar, Ummu Ayman akauliza, mnalia nini? Wakati tunajua Mtume alayhi salatu wassalam aliyoenda kukutana nayo huko alikokwenda ni bora kuliko yale aliyoyaacha hapa duniani. Wakasema hatulii kwa sababu Mtume kaondoka, lakini tunalia kwa sababu mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mbingu na ardhi yamekatika. Baada ya kuyasema haya, Ummu Ayman naye akaanza kulia. Ashahid huna katika silatu rahim ni kuwajali wale waliokuwa karibu na wale wa karibu yako. Baba yako alikuwa na marafiki zake, ametangulia mbele ya haki. Katika wema wa kumfanyia baba yako na kuendelea kumjali ni kuwajali wale waliokuwa marafiki zake. Inawezekana hata mkeo alikuwa mwema, amekufanyia mazuri, ametangulia mbele ya haki, ana marafiki zake ambao walikuwa wema, wajali wale. Athari ya wema huu inafika kwa mke wako. Na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mara nyingine nyumbani kwake pakichinjwa, anasema chukueni paja mpelekeni fulani aliyekuwa rafiki yake Bi Khadija, chukueni mbavu mpelekeni mama fulani aliyekuwa rafiki yake Bi Khadija. Na huu ni mlango wa wema na kuunganisha kizazi ambao unaendelea hata baada ya muhusika kuondoka. Silatur rahim. Sababu nyingine, muda umetaraddad, katika sababu za riziki ni kumsaidia yule aliye katika njia ya kuitafuta elimu ya sheria. Umesikia kuna kijana anakwenda kusoma dini, kuna sehemu amekwama au kuna changamoto anazipitia. Kumsaidia huyo ni sababu ya wewe kupata msaada wa Allah Azza wa Jalla. Imekuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anaelezea zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kulikuwa na watu wawili, ahaduhuma yahtarifu wal akharu yati Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja anafanya kazi pilika pilika, mwingine yeye asubuhi vitabu vyake kwa Mtume alayhi salatu wassalam anaenda kusoma. Huyu anayetafuta manake ndo anailisha sasa, mwenzake akija jioni anataka kula tu, anakula. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, mimi nafanya kazi, huyu bwana hataki kufanya kazi, yeye kazi yake kusoma tu, akija jioni ataka ale, kwenye kutafuta hashiriki, tunafanyaje hapa ya Rasulullah? Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe unaruzukiwa kwa sababu ya huyu bwana huyu. Na hii huenda ni maneno ya Mtume, manake kweli unaruzukiwa kwa sababu ya msaada unaoutoa kwa huyu bwana. Kuwadhamini wale wanaotafuta elimu ya kumjua Allah, elimu ya kujua Uislamu, elimu ya kuijua dini yao. Kadhalika miongoni mwa sababu za kisheria, lakini pia inaingia katika sababu za kidunia, Katika kutafuta riziki ni kuwahi kazini. Kuwahi kazini. Utaipata dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah ubariki umma wangu katika kuwahi kwake. Katika watu wanaowahi kuamka rasmi ni Waislamu, na wanapoamka tayari wanaamka na ibada ambayo ni ibada ya nini? Ibada ya sala. Ile ni fursa ya kuwahi kwenye sababu zako za kiriziki kama muda wako unaruhusu. Wanasema riziki zinagawanywa asubuhi, sio wakati wa kulala. Kwa hiyo ukiweza kuwahi kwenye kazi yako ni sababu ya Allah kukubariki katika utafutaji wako wa riziki. Hapa imetajwa asubuhi, lakini baadhi ya wanachuoni wakaipanua hii katika maana Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ni kuwahi kwenye kazi yako kwenye muda unaotakiwa kufika kazini. Hana wakati ladhan, eh? Kama unaingia saa mbili, saa mbili, usiingie saa 3, usiingie saa 4, usiingie saa 5. Utafungiwa milango ya riziki ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kazini. Na tuhitimishe kwa haraka haraka walau kwa kutaja nukta moja katika sababu za kuongezewa katika riziki, al-infaq fi wujuhi alkhair, ni pamoja na kutoa katika khairi mbalimbali. Utayashangaa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale aliposema, ma naqasat sadaqatun min mal, hakuna sadaka iliyowahi kuipunguza mali. Yani mali ambayo inatolewa sadaka, mali hiyo haijapungua, hata kama dhahiri itaonekana imepungua, kwa sababu anayeruzuku ni Allah na anayebariki mali ulionayo ni Allah. Na mtume wake anatuambia ma naqasat sadaqatun min mal. Na unapokuwa na 20 ukatoa 10 inabaki 10. Alafu mtume anasema haijapungua. Haijapunguaje? Kwa namna nyingi haijapungua kwa sababu ulichokitoa hujakipoteza, umekiwekeza na kinakwenda kukua zaidi ya yule ambaye alikuwa na 20 akabaki na 20 yake. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Na mmoja wenu anapotoa sadaka nzuri, Allah anaipokea ile sadaka, anailea na kuikuza kama ambavyo mmoja wenu anamkuza mtoto wa farasi, kiasi ya kwamba akikutana na sadaka yake siku ya Kiyama atashangaa kwamba ala, hiki ni kile kidogo nilichokitoa. Ma naqasat sadaqatun min mal. Ndio maana Allah anatuambia wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin, wa huwa khairu arraziqin. Chochote ambacho mtakitoa kwanza mtakuta mbadala wake, na Allah ni mbora wa kuruzuku. Allah atakufungulia namna nyingine. Lakini kadhalika wachilia mbali kukuta malipo yake siku ya Kiyama. Inawezekana hiki kidogo ulichonacho Allah akakimiminia baraka, ukaweza kukitumia katika ubora na kufanya mambo ya maana kushinda yule aliyekuwa na 20 alafu akabaki na 20 yake bila ya kutoa. Lakini kadhalika haya tuyaunganishe na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma min yawmin yusbihu fihi an-nas illa malakani yanzilan fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Ukitoa jamani, unapata dua ya malaika, na dua ya malaika si mchezo kuipata.
Na hapa umeahidiwa tu kwenye kutoa, na malaika wanapokuombea dua yao inapita. Kwa hiyo kila asubuhi wanateremka malaika wawili. Hawa kazi yao ni kuomba dua tu. Anayetoa sadaka wanasema ewe Allah mpe mbadala. Anayezuia na ana uwezo wa kutoa sadaka wanasema ewe Allah iangamize mali yake. Sasa chagua pa kuingia kwenye dua ya malaika. Ukiwa bakhili unaombewa halak, ukiwa mtoaji unaombewa kheri na ziada. Ma naqasat sadaqatun min mal. Leo kuna watu Allah amewakunjulia riziki, lakini pesa zao zinawatesa. Na kuna wengine riziki zao ukiziangalia za kawaida na ni wepesi mno kwenye kutoa, na Allah kawabariki katika maisha yao, neema zinaonekana kwenye nyuso zao. Tukitazamana hapa hali zetu ziko tofauti tofauti, lakini unaweza ukaona mwenye mali sura yake haina furaha, mwenye kidogo sura yake ina furaha. Huenda ni kwa baraka alizobarikiwa na Allah Azza wa Jalla katika riziki yake na mali yake, kwa kuwa amejitengenezea utaratibu na tabia ya kutoa. Kwa hiyo usiogope kwamba nikitoa mali yangu itapungua. Hapana, toa kadri ulivyojaaliwa na amini kwamba Allah atakupa mbadala na utaipata dua ya malaika ambayo inaombwa kila siku. Kwa hiyo kila siku unayotoa malaika wa Allah Azza wa Jalla wanakuombea. Hakika ingekuwa hakuna kheri kwenye kutoa zaidi ya hii, kuombewa mbadala na malaika wa Allah, hii ingetosha kuwa ni himizo kwa kila aliye nacho. Unapofika wakati wa kutoa, basi atoe kwa kadri alivyoruzukiwa na Allah Azza wa Jalla. Mwisho, maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ujumla, sanai'ul ma'rufi taqi masari'a as-su, matendo mazuri ni kinga ya mambo mabaya. Sanai'ul ma'rufi yani sina'atul ma'ruf, kufanya mambo mazuri, taqi masari'a as-su, kuna kulinda na mambo mabaya. Tuzilinde riziki zetu kwa kufanya mazuri, tuvilinde vipato vyetu kwa kufanya mazuri yale yanayomridhisha Allah Azza wa Jalla, yanayopendwa na Allah Azza wa Jalla. Hii ni sehemu ndogo katika sababu za kisheria kwenye kutafuta riziki. Ukamilifu ni kuzichanganya hizi na zile za kawaida ambazo haziendani au haziendi kinyume na mafundisho ya Uislamu na mafundisho ya Qur'an na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah pekee tunamuomba atukunjulie katika milango ya riziki, atubariki katika vile alivyoturuzuku, na tunamuomba aturuzuku riziki ya halali yenye kheri nasi itakayokuwa sababu ya kuzipata radhi za Allah Azza wa Jalla. Allah tunamuomba wenye dhiki miongoni mwetu awafariji, wenye maradhi miongoni mwetu awaponye, wale ambao wamekosa namna katika kutafuta riziki zao Allah awafungulie njia za kheri, wenye mitihani Allah waondoshee mitihani na awapambe na pambo la subra, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Mwisho, shukrani maalum kwa ofisi ya Mufti, lakini pia shukrani maalum kwa Waislamu wa msikiti huu. Hakika mmenikirimu vya kutosha kubaki pamoja nami mkasikiliza kile kidogo nilichojaliwa. Hakuna thamani mlionipa zaidi ya hii. Allah asiwanyime ujira wa hii khairi ambayo mmeifanya. Allah sote kwa ujumla atupambe na pambo la ikhlas na aturuzuku mwisho mwema. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.